Jeshi la Polisi mkoani Geita limetoa taarifa ya matukio ya ukatili ikiwemo matukio ya ubakaji, ambapo amesema matukio ya ubakaji kwa mwaka jana yalikuwa matukio 71, kwa mwaka huu yamefikia matukio 91, huku likikiri kuwepo kwa changamoto kubwa ya matukio hayo ndani ya mkoa wa Geita. Taarifa hiyo imetolewa na kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Geita, SACP Safia Jongo, wakati akizindua kampeni ya Tuambie Kabla Hawajaharibika katika uwanja wa shule ya msingi Uwanja iliyopo katika kata ya Nyankumbu inayolenga kupinga vitendo vya kikatili ndani ya mkoa.
Tukichukulia mfano matukio ya mauaji kuanzia Januari hadi Agosti mwaka 2023 tulikuwa na matukio 89. Lakini kwa mwaka huu matukio hayo yameshuka hadi 56. Kwa hiyo tuna pungufu ya matukio 33. Sisi tunaamini elimu imechangia sana kushusha matukio haya. Lakini tunayo changamoto ya matukio ya kubaka. Matukio ya kubaka mwaka wa jana Januari to Agosti 2023 yalikuwa matukio 71. Lakini mwaka huu yamekuwa matukio 91. Hii inaonyesha bado ipo changamoto ya matukio ya kubaka. Kama msanii yule ambaye ameimba, matukio haya yanaogofya sana, kwa sababu mengine ni baba anabaka mtoto wake mdogo wa miaka 3, mdogo wa miezi 3, mtoto mdogo wa miaka 7. Ni imani za kishirikina, ni tamaa ya kimwili, ni ibilisi. Kwa kweli ni changamoto. Kwa hiyo ndio maana tunazindua kampeni hii tukiwaambia wamama wasiwaamini ikibidi hata baba zao. Kiona baba anaanza kucheza na mtoto akimshikashika maziwa, anza kumwogopa huyo baba. Inawezekana mganga wa kienyeji kishamwambia kabaki mtoto wako wa miezi 3. Tumefikia mahali hapa na kampeni hii nia ni kupaza sauti kupinga ukatili.